DW Habari za Afrika.
Nairobi. Takribani watu watatu wamekufa na wengine zaidi ya 200 wamejeruhiwa baada ya lori lililokuwa limepakia mitungi ya gesi kuripuka kwenye mji mkuu wa Kenya wa Nairobi. Msemaji wa serikali Isaac Maigua Mwaura amesema mlipuko huo umesababisha moto mkubwa ambao ulisambaa sehemu kubwa. Mwaura ameandika katika mtandao wa kijamii wa X kuwa moto huo umeharibu magari kadhaa na mali za biashara zikiwemo vibanda vya biashara na maduka. Amesema nyumba za makazi zilizoko katika eneo jirani pia zimeteketea kwa moto. Watu 222 waliojeruhiwa walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali. Hapo awali, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya lilisema kuwa takriban watu 300 wamejeruhiwa. Mlipuko huo ulitokea usiku wa kuamkia leo kwenye eneo la Embakasi kusini mashariki mwa Nairobi. Hadi majira ya saa 1 asubuhi saa za Afrika Mashariki, maafisa wa zimamoto bado walikuwa wanapambana kuuzima moto huo. Juba. Watu 38 wameuawa na wengine 52 wamejeruhiwa kwa risasi nchini Sudani Kusini wakati wa mapigano baina ya wakazi walioko kwenye maeneo yenye vyanzo vya maji na wafugaji ambao walikuwa wakitafuta maji na malisho wakati wa msimu wa kiangazi. Mapigano hayo yalianza siku ya Jumatano na mvutano uliendelea hadi jana usiku, huku maafisa wakiripoti makabiliano madogo na hofu juu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi katika maeneo ya vijijini. Waziri wa habari wa jimbo la Warrap, William Woli Mayom, amesema mapigano hayo yametokea katika eneo la Aloa lililoko katika jimbo la Lakes linalopakana na majimbo ya Warrap na Unity. Kwa mujibu wa waziri huyo, vikosi vya usalama tayari vimepelekwa katika eneo hilo katika juhudi za kurejesha utulivu na kuwaondoa wafugaji. Msemaji wa polisi wa jimbo la Lakes, Meja Elijah Mabo Makuachi, amesema wafugaji vijana kutoka Warrap walihamia eneo la Alo wakiwa na ng'ombe wao wiki mbili zilizopita. Dakar. Uongozi wa kijeshi nchini Mali umeamuru kuondolewa kwa kituo cha televisheni cha Ufaransa France 2 kwenye visimbuzi vyote nchini humo kwa muda wa miezi 4. Kwa mujibu wa nyaraka rasmi zilizoshuhudiwa na shirika la habari la AFP, hatua hiyo ni kutokana na kituo hicho kurusha taarifa kuhusu hali ya usalama ya nchini Mali. Hatua hiyo ni ya hivi karibuni kuchukuliwa na utawala wa kijeshi wa nchi hiyo dhidi ya Ufaransa ambayo ni mkoloni wa zamani. Mamlaka ya mawasiliano ya Mali HAC imeikosoa ripoti iliyotangazwa na kituo hicho cha France 2 ikisema ilitukuza ugaidi kwa kulinganisha uwezo wa nguvu za kijeshi wa makundi ya kigaidi na ule wa jeshi la Mali. Mnamo mwaka 2022, viongozi wa kijeshi wa Mali walisimamisha matangazo ya televisheni ya Ufaransa France 24 na pia ya Radio France International RFI, ambapo waandishi kadhaa wa vyombo vya habari vya kigeni walilazimika kuondoka na kwenda uhamishoni na wengine walisimamishwa kazi. Tunis. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tunisia cha Ennahda, Rashid Ghannouchi, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani kwa makosa ya kukubali ufadhili kutoka nje ya nchi. Monia Bouali, wakili wa Ghannouchi, amesema kuwa mkwe wa mwanasiasa huyo wa upinzani Rafiki Abdelsalem, ambaye ni afisa wa ngazi ya juu wa chama cha Ennahda, amehukumiwa pia kifungo cha miaka 3 jela kwa madai sawa na hayo. Boali amesema chama cha Ennahda kinachoongozwa na Ghannouchi pia kimetozwa faini ya dola milioni 1.1. Chama hicho kimepinga kile ilichokiita hukumu isiyo ya haki na kwamba kitaendelea kujitetea dhidi ya dhuluma hiyo. Ghannouchi mwenye umri wa miaka 82 na mkosoaji mkubwa wa Rais Kais Saied amekuwa gerezani tangu mwezi Aprili mwaka uliopita. Ghannouchi alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa mashtaka ya uchochezi dhidi ya polisi. Na hatimaye ni Harare. Mwanasiasa wa upinzani aliyewahi kuwa kinara nchini Zimbabwe kabla ya kutupwa gerezani, Job Sikhala, amesema anatafakari hatima yake ya kisiasa baada ya kuachiwa huru mapema wiki hii. Shikala aliachiwa huru na kuhukumiwa kifungo cha nje baada ya kusota korokoroni kwa karibu miaka 2 akisubiri kesi iliyofunguliwa dhidi yake. Amesema maisha ya jela yalikuwa mabaya na ameharibu kabisa kila kitu kwenye maisha yake kama mwanasiasa. Amewaambia waandishi wa habari kwamba anatafakari iwapo abakie kwenye siasa ama la. Mwisho wa habari za Afrika. Mimi ni Silvia Mwehozi.